The Brain Food, chakula cha ubongo.
Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Leo hii mfahamu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na falsafa hii alifundisha sana Bwana Yesu wa Nazareti na Mahatma Gandhi wa India. Unaweza kumponda sana, ila siku mkikutana akakuita mwanangu Hamza ujambo, kaka yangu Masanja unaendeleaje? Unajua unaweza kujiona bure kabisa. Ukisikia maturity ndio hii sasa. Yaani una uwezo wa kumshughulikia aliyekukosea, lakini unaamua kumwacha akafundishwa na ulimwengu. Ila ujue inahitaji moyo. Mimi unitukane nikuache, wewe uliona wapi? Lazima nikukunje bro. Labda niwe sina huo ubavu. Huyu ndio Chifu Hangaya bana. Chifu mwanamke pekee nchini Tanzania. Alizaliwa miaka ya 60 na ushehe iliyopita. Ilikuwa ni Januari 27 mwaka 1960 pale Kizimkazi, Zanzibar, kijiji ambacho hakijawahi kuwa na umaarufu masikioni mwa Watanzania. Bwana we, huyu ni mtoto wa tatu kuzaliwa kati ya watoto 15 kwa mama wawili. Baba yake alikuwa na wake wawili. Amezaliwa familia iliyokuwa na uhakika wa kula na kushiba. Na si unajua tena baba yake alikuwa mwalimu. Unaambiwa zamani mwalimu, mganga, nesi na bwana shamba ndio waliokuwa madoni wa kijiji. Zamani ziliitwa familia za kibopa. Siku hizi zinaitwa familia za kishua. Shamba la mwalimu lililimwa na wanafunzi. Kuni zake bwana weza mwalimu zililetwa na wanafunzi. Hata maji ya mwalimu yalichotwa na wanafunzi. Sasa leo jaribu uone. Wa kwanza kukugomea ni mwanafunzi mwenyewe. Atakwambia bwana we unaninyanyasa. Na wakati enzi zetu tulisikia ujiko kutumwa na mwalimu. Unaambiwa tuligombania kwenda kuchota maji ya mwalimu. Ila kuna ladha ya maisha tumezipoteza kwa sababu ya kuparamia tamaduni za watu waliokosa adabu. Eti utandawazi. Utandawazi wa kifala kabisa. Utandawazi au utandawazimu. Ya kale ni dhahabu tuyarudie. Sema Mama Samia alipata wazazi wema sana. Wazazi waliosomesha watoto wao bila kujali jinsia. Unaambiwa miaka ile mtoto wa kike alikuwa kitega uchumi cha mzazi. Akizaliwa wazazi walihesabu mbuzi kadhaa, ng'ombe kadhaa na mitungi ya pombe kadhaa. Ilikuwa dili sana ukizingatia wauaji walikuwepo. Samia huyu hayo hayakumkuta. Ndio maana akasoma mpaka akajiachia. Alianzia safari ya elimu pale Chwaka Primary Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1968 akahamia shule ya msingi Ziwani Pemba. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1970 na alihitimisha elimu yake ya msingi mwaka 1972 pale Mahonda. Sekondari alikwenda Ng'ambo Seko. Pale bwana we alisoma form 1 mpaka 3 na form 4 alikwenda Lumumba Seko. Amesoma shule nyingi nyingi kwa sababu ya kuhamahama kwa baba yake. Alihitimu sekondari mwaka 1976 akiwa na umri wa miaka 16 pekee. Mama yetu huyu akapata ajira lakini wakamrudisha nyumbani walau wakuekue. Alipofikisha umri wa miaka 17 alipokelewa na kupangiwa ukarani wa masijala. Kazi hiyo ilienda mpaka 1983. Kwa hiyo bwana we Samia ameanza kula mshahara bado akiwa chalii wa miaka 17. Na wakati kuna mwamba leo hii ana miaka 35 hana kazi, hana maisha hata kidogo, anakula kwa wazazi. Kwa kweli hii ni habari ya kusikitisha. Samia japo alikuwa mtoto hakuwa na utoto kazini. Unaambiwa alipiga kazi mpaka wakubwa kaulizana. Kila bosi alipenda kufanya kazi na Samia. Hakuridhika na kazi ya ukarani, akaamua kujiendeleza zaidi akiwa kazini badala ya kuleta majungu. Kuna watu hawapendi kazi wanazofanya na kujiendeleza hawataki. Wanakalia majungu, hutaki kazi, acha kazi. Unaambiwa shule ilimbeba sana Samia mpaka akawa afisa mipango rasilimali watu ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Ni baada ya kupiga kitabu kikaitika. Maana kitabu cha kujiendeleza nacho huwa kinazingua balaa. Unaweza kutoka kapa hivi hivi. Unaambiwa Samia alisoma kuanzia cheti mpaka masters. Halafu amesoma vyuo vya maana kwelikweli. Amesoma mpaka Mzumbe, zamani IDM Mzumbe. Pale aliondoka na advanced diploma ya uongozi. Lakini postgraduate yake ya uchumi aliichukulia huko Mambele kama wanavyosemaga vijana. Alikuwa pale Manchester University Uingereza. Halafu wakati anajiendeleza kimasomo tayari alikuwa ameshaolewa.
Mama yangu mimi Dr. Samia aliolewa akiwa na umri wa miaka 18. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1978. Aliolewa na Mr. Hafidh Ameir, afisa kilimo. Huyu mzee mmoja cool sana. Ni mume wa rais lakini wala hana swaga. Unaambiwa mwaka 1982 Samia alipata mtoto wa kike. Ndio huyu Wanu huyu. Na yeye ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Amefuata nyayo za mama binti huyu. Halafu kama hujui, mume wa Wanu ni waziri. Anaitwa Mohamed Mchengerwa, ni waziri wa TAMISEMI. Ila kuna watu wana bahati mpaka wanakera. Mama mkwe ni rais, mke ni mbunge, watoto chezea gemu Ikulu. Mama Samia anasema akichoka anapiga simu, nileteni wajukuu tucheze. Wajukuu huwa ni kero kama huna hela tu. Kwanza hata kwako hawaji, wanaogopa utawaroga. Umasikini una mambo ya hovyo kweli kweli. Unaitwa mchawi kwa sababu tu huna hela. Watoto wengine wa Samia ni Abdul, Ahmed na Ameir. Huyu Abdul nimekuja kumfahamu baada ya Tundu Lissu kumtajataja sana. Kiukweli sijui kazi yake mpaka leo hii. Napenda sana unyenyekevu wa hii familia ya rais. Hawa watu wako juu lakini kama vile wako chini tu. Samia pamoja na vyeo vyake vyote mbele ya mume wake goti litapigwa kama kawaida. Kwake kupiga goti sio udhaifu, ni utamaduni. Sio mwingine kuinuliwa kidogo tu anavunja ndoa eti akatimiza malengo yake. Huu sasa ndio ushenzi ambao tuutaki dunia nzima. Na siku hizi ushenzi umekuwa fashion. Wanaume sasa wako roho juu kuachwa. Ukimuuliza Rais Samia siri ya mafanikio yake atakwambia ni mkono wa Mungu. Ndio maana huwa anasema kama hupendi Samia awepo basi muheshimu na Mungu basi. Na ukiangalia trend ya Samia tangu ameanza kazi mpaka leo hii, kweli kuna mkono wa Mungu. Kila alikopita alionekana haraka kama nyota ya alfajiri. Amepiga mzigo serikalini mpaka shirika la mpango wa chakula duniani WFP likamuona, likampa kazi mama huyu, akawa afisa miradi kwa upande wa Zanzibar. Alipiga mzigo WFP kuanzia mwaka 1988 mpaka 1977. Akiwa WFP Zanzibar ilipigwa na baa la njaa, mama akasambaza chakula cha msaada nchi nzima. Alikiomba WFP, watu wakapona njaa, wakaanza kumuita mama mchele. Mwaka 1977 alivyotoka WFP alirudi serikalini. Hata hivyo, kasi aliyoizoea huko WFP alishindwa kukaa serikalini. Serikali ilikuwa too slow. Aliona kama anavutwa nyuma vile, akatimkia kwenye NGOs. Mazingira ya NGO mwanzoni anasema alikuwa magumu sana, lakini alikomaa kuisaidia jamii. Wamesafiri mpaka Zambia, Msumbiji, Afrika Kusini kwa mabasi kushiriki mikutano. Huko kwenye NGO nako alipiga kazi mpaka akaja kuwa katibu mtendaji wa NGOs zote nchini, ile ya jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar Angoza. Alidumu na hicho kiti mpaka 2000 alipoamua kuingia kwenye siasa. Anasema aliingia kwenye siasa ili akawasute mawaziri waliokuwa wanapotosha katika kujibu maswali yaliyohusu jamii. Yeye aliifahamu jamii vizuri, lakini pia kipindi hicho siasa za upinzani zimekolea, akaingia kupambana nazo. Aligombea ujumbe wa baraza la wawakilishi kupitia viti maalum, akashinda, akapewa uwaziri, akaishiwa pozi, maana hata wasuta tena mawaziri. Kuwasuta mawaziri ni kujisuta. Basi bwana we alipewa wizara ya kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na aliongoza wizara hiyo kwa miaka 5 bila kuhamishwa. Unaambiwa amekaa kwenye viti maalum kwa awamu mbili na zote alikuwa waziri kamili, maana huyu mama aliweza sana. Awamu ya pili alipewa wizara ya utalii, biashara na uwekezaji. Awamu iliyofuata akajitosa kuchukua jimbo la Makunduchi. Ilikuwa big news mwanamke kugombea jimbo. Walimbeza na kumpa majina yote, lakini bado akashinda. Rais Kikwete kumuona akampa waziri katika ofisi ya makamu wa rais aliyeshughulikia mambo ya muungano. Huyu mama akahamia bara. Kama kawaida yake, alitumikia nafasi hiyo kwa miaka 5 bila kuhamishwa wizara, yani kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015. Mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti bunge la katiba akimsaidia Samuel Sitta. Utendaji kazi ulikonga nyoyo za wengi mpaka Paul Makonda, mmoja wa wajumbe wa bunge la katiba, yeye akamtabiria umakamu wa rais Mama Samia. Nikikumbuka vizuri, Makonda alisema, na mheshimiwa mwenyekiti tukubali tu, na hili nalisema mbele ya waziri mkuu Mheshimiwa Pinda, ikifika huko mbele ya safari katika ule usawa wa wanawake 50 kwa 50, Basi mama huyu ikimpendeza Mungu nitashukuru akiwa makamu wa kwanza wa rais. Ila Makonda bana, si utabiri wake ukatimia. Magufuli akamtangaza Samia kuwa mgombea mwenza. Historia ikaandikwa, mwanamke wa kwanza mgombea mwenza CCM. Samia alitoa machozi ya hofu ya kugombea cheo kikubwa bila kutarajia. Mzee Jakaya Kikwete akamwambia hebu futa machozi uje huku. Dr. Bilali akamwambia Samia, usihofu sister, mimi nitakusaidia. Bilali ndio alikuwa makamu wa rais wa Kikwete. Tukaingia kwenye uchaguzi, CCM ikashinda. Historia nyingine ikaandikwa, Samia Hassan Suluhu makamu wa kwanza wa rais mwanamke nchini Tanzania. Utendaji kazi wake ukaonekana duniani kote. Mwaka 2016 katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon akamteua kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa la uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, akiwakilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika. Moja ya mambo mengi aliyoifanyia Tanzania akiwa katika nafasi hiyo ya kimataifa ni kuanzishwa kwa majukwaa ya biashara ya wanawake. Samia na Magufuli walipiga kazi kwelikweli. Walichangamsha nchi, miradi ya kila aina ilichipuka kama uyoga. Awamu ya kwanza ikawa hapa kazi tu. Unaambiwa walimaliza awamu yao salama salimini. Kuingia kipindi cha pili Magufuli akafariki. Samia akarithi kiti, historia nyingine ikaandikwa. Mama Samia rais wa kwanza mwanamke Tanzania na wa pili Afrika Mashariki. Rais wa kwanza Afrika Mashariki ni Mama Sylvie Kinigi wa Burundi, na yeye aliingia madarakani baada ya kifo cha Rais Melchior Ndadaye. Kinigi alitawala kuanzia Februari mpaka Oktoba 1993. Alitawala kwa miezi 7 tu mama huyu. Huyu mama alitisha sana. Kabla ya hapo alikuwa waziri mkuu wa Burundi. Basi bwana, siku ile Samia anaapishwa kuwa rais, kuna maneno mengi aliyaongea. Kwa wale tuliosoma Cuba tukaulizana, hii ni nini? Maneno yenyewe ni haya hapa.
Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Aliyesimama hapa mbele yenu ndiyo rais. Kumbe ilikuwa message kwa waliotaka asipewe urais. Na sisi tumeisikia mzee Mabeyo akisema hivyo. Tukakaa kimya, ila mzee hakutaja majina. Ila bora hakutaja, maana tungeshangaa sana. Ila hakika hawa watatajwa muda ukifika. Unaambiwa haya maisha usipokaa vizuri na Mungu wako, kuna haki zako utapokonywa hivi hivi kama Yanga walivyopokonywa ushindi wao na timu ya Mamelodi. Leo Mama Samia ni rais wa Tanzania. Hutaki acha, ila Mungu akiamua kukuinua na kuinua mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Lakini pia shetani naye akiamua kukuvuruga atakuvuruga mpaka utasema tu. Hebu kwanza DJ shikilia. DJ shikilia hapo hapo. Wanaume wapo kazini. Hebu kwanza kila mwanaume kamata kinywaji chako, inua juu. Gonga cheers kwa mzee Amir. Mwanaume mwenzetu huyu. Huyu jamaa ametoa sapoti iliyompa mke wake Samia mpaka kufika hapo alipo. Ndiyo, maana mwanaume wa Kiafrika kumruhusu mke kuajiriwa au kuingia kwenye siasa ni songo mbingo. Na ndio maana baada ya kampeni za kisiasa ndoa nyingi huvunjika. Kuna mwanaume akioa anataka mke wake akae nyumbani. Yuko tayari waishi kwa mateso kuliko wife kuchakarika. Hizi sasa ndio roho za kimasikini. Unaambiwa zinawaza mke akifanya kazi atachiti, na wakati kuchiti ni tabia ya mtu mwenyewe na sio kazi. Anaweza kukaa homu na bado akakupiga tukio ukafa hapo hapo. Kuna hao wanaume wengine wanaoachisha kazi kabisa wake zao. Unamwachishaje kazi mtoto wa watu ambaye hata hujamsomesha wewe? Wewe ni bure kabisa. Basi bwana Samia alivyoingia madarakani, kuna mambo ya mtangulizi wake aliyaendeleza na mengine aliyapiga chini. Kwa mfano swala la COVID-19, mama aliruhusu watu kuchanja. Uchanjaji ukaipasua nchi katika vipande viwili: waliokubali kuchanja na waliokataa kuchanja. Waliochanja walitamani kuona wasiochanja wakifa. Wasiochanja walitamani kuona waliochanja wakiwa matahira. Maana tuliambiwa ukichanja unakuwa zuzu. Ndipo hapo Waswahili walipoulizwa mtachanja mchanji, wao wakajibu anchi anchi anchi. Bure kabisa. Sasa uzuri rais aliweka huru atakaye achanje, asiyetaka basi, lakini yeye alichanja. Halafu amekuwa mbunifu sana katika kuvutia uwekezaji. Vuta picha rais kutengeneza movie yeye akiwa mhusika mkuu. Inaitwa The Royal Tour. Lengo ni kuvutia wawekezaji nchini.
Unaambiwa movie hii ilitrendi sana. Leo hii tunapata watalii kibao, marais kibao na wageni kibao, nchi imechangamka. Lakini pia hata ile falsafa yake ya 4R, yani maridhiano, ustahamilivu, mageuzi na ujenzi mpya wa nchi imemjenga sana. Mikutano ya kisiasa ruksa, waliofungwa kwa makosa kubambikiziwa waliachiwa huru. Hata wale viongozi wa uamsho waliokaa mahabusu kwa miaka 8 kwa tuhuma za ugaidi sasa wako nje. Unaambiwa wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Kama ni uhuru tu, kwa kweli Mama Samia ametupa mpaka uhuru wa kutukana. Sisi tunaiita demokrasia. BBC wanaulinganisha utawala huu na utawala wa Kikwete. Anyway, hebu tutumie demokrasia hii kujadili mambo yanayogusa Watanzania zaidi ya 80%. Hapa nazungumzia kilimo. Ukigusa kilimo umegusa Tanzania. Ukigusa nyongeza ya mshahara umebagua Watanzania. Au basi tuseme unagusa Watanzania wachache kama 700,000 hivi. Sisemi nyongeza mishahara haitakiwi. Hapana. Nachotaka kusema ni kwamba hayati Benjamin Mkapa aliwahi kusema, hatuwezi kushinda vita dhidi ya umasikini kwa silaha ambayo hatuna. Silaha ya uhakika aliyonayo kila Mtanzania ni ardhi. Kwa kutumia ardhi kama ardhi na ardhi kama mtaji, tunaweza kuushinda umasikini. Uwekezaji kwenye sekta nyingine, iwe madini, viwanda, utalii, biashara, miundombinu na kadhalika, unaweza kuwanyanyua wachache wakaondokana na umasikini. Lakini ni ardhi pekee ndiyo yenye uwezo kumnyanyua kila Mtanzania kwa pamoja ili aachane na umasikini. Hoja ya Mkapa ni kwamba tukielekeza nguvu kubwa kwenye kilimo, basi Watanzania wengi wataondokana na umasikini. Leonard Kachaebo wa Kaderesi Karagwe amejaribu kuelekeza nguvu, akili na uwezo wake kwenye kilimo. Tukashuhudia matokeo makubwa sana bwana we. Wakulima alioamua kufanya nao kazi wametajirika, wamesomesha, wanatibiwa, wana drive bwana we, wanafuga, wanakula vizuri na wanavaa vizuri. Leonard amedevelop maono 8 ambayo natamani Rais Samia ayaone, ayasome, ayaelewe, ayatekeleze, Watanzania tule mema ya nchi. Sina maana ya kwamba rais hajafanya kitu kwenye kilimo. La hasha. Mama yetu kafanya mazito kweli kweli. Mama kasambaza pembejeo za ruzuku, kagawa pikipiki kwa wagani nchi nzima. Hoja yangu ni kwamba 80% ya bajeti ya nchi ielekezwe kwenye kilimo. Ma-DC, wakurugenzi na wakuu wote wa mikoa wahamie shambani. Maono yenyewe haya hapa, Mheshimiwa Rais wetu. Namba 1, mkulima kuona kilimo kama dhahabu na sio adhabu. Mkulima afanye kilimo chenye faida na sio hasara. Kilimo kimsaidie mkulima kuishi vizuri kama watumishi wa kada nyingine. Mkulima ajisikie fahari kwenda shambani kama mtumishi anayeingia ofisini. Hata muonekano wa mkulima ubadilike. Maana leo hii ukitaja mkulima, picha inayokuja akilini ni mtu aliyevaa vibaya, kuonekana kama mtu aliyechanganyikiwa, amekonda, misuli imemtoka kuanzia usoni mpaka miguuni, midomo imekauka kwa njaa, hana raha, mikono miguu utadhani ganda la muhogo, kumbe mtu ni mwenye hasira muda mwingi. Namba 2, mkulima kwenda sokoni badala ya kuwa soko. Mkulima huyu aanze kuuza finished products badala ya kuuza raw products. Kagera Sugar wanalima miwa na kuuza sukari. Hawauzi miwa, na hapa ndipo utajiri wao umejificha. Wakulima wetu wanalima mahindi na kuuza mahindi. Hawauzi unga bwana we. Hapo ndipo masikini wao umejificha. Unaambiwa Wahaya, Wachaga, wa Matengo na Wanyambo wanalima kahawa na kuuza kahawa. Hapa ndipo masikini wao umejificha. Namba 3, mkulima kuachana na kilimo cha mazoea na kufanya kilimo biashara kupitia kilimo mseto. Hiki ni kilimo chenye faida nyingi kweli kweli. Kinatunza ardhi isichoke, huzalisha mazao mchanganyiko katika shamba moja na hivyo humwongezea mkulima kipato kupitia biashara ya hewa ukaa. Wakulima wa Karagwe sasa wanakula hela za hewa ukaa, mradi unaotekelezwa na Kaderes, kampuni ya Leonard Kachebonaho kwa kushirikiana na benki ya wakulima kutoka Uholanzi inaitwa Rabobank. Na namba 4, mkulima kufanya kilimo na kustaafu badala ya kufia shambani. Mama, inabidi tuanzishe utaratibu wa mafao na pensheni kwa wakulima wote, iwe kwa lazima ilivyo kwa kada nyingine, na wao kikokotoo kiwahusu. Hii itasaidia mkulima akiishiwa nguvu za kulima aendelee kuishi, asife kama ilivyo sasa. Mkulima akizeeka astaafu abaki kula pension. Mkulima akiugua atibiwe vizuri na kwa uhakika, asife kwa makosa ya tiba. Namba 5, mkulima kukopesheka kama kada nyingine za biashara badala ya kulaliwa.
Mashamba yote ya wakulima yapimwe na kupewa hati ili wakakope kwenye mabenki, ili waepukane na mikopo kausha damu imewaumiza wakulima wengi sana. Hii itaondoa utamaduni wa kuwapa wakulima mifuko ya mbolea na kulipa kiasi cha mazao wakivuna. Hapa huwa inawaumiza kwelikweli. Hata wale wakulima wanaouza mazao yao yakiwa shambani kwa bei za kutupa yamalizwe. Hilo ukilishughulikia utakuwa umefuta machozi ya Watanzania wengi sana. Namba 6, kuwa na mkulima mlipa kodi na si mkwepa kodi. Wakulima ni wengi nchini, biashara yao ya kilimo ikikaa vizuri wote wakalipa kodi, nchi itaenda vizuri. Leo kodi hazilipiki kwa sababu walipa kodi ni wachache. Namba 7, bwana we mkulima mwenye taarifa sahihi badala ya kulima kwa kubahatisha. Wakulima hawa walime kwa malengo, wajue aina ya udongo, majira ya kilimo, hali ya hewa, wajue pia soko linataka nini. Uzuri nchi yetu inakubali karibu kila zao. Hili liangalie sana Madam President. Namba 8, Tanzania kuwa na mkulima anayeweza kujilisha mwaka mzima. Tanzania tuna mvua ya kutosha, hali ya hewa nzuri, rutuba ya udongo nzuri na watu wanachapa kazi kwelikweli. Pamoja na bidii zote hizo, familia nyingi za wakulima haziwezi kuzalisha chakula cha kutosha kwa mwaka mzima. Unaambiwa wengi wakivuna wanakula miezi miwili chakula kimeisha, wanaanza kula kwa kufanya vibarua. Bwana George Gwiboha, afisa mifugo Tarime, anasema serikali imetoa pikipiki kwa wagani nchi nzima kwa lengo la kufika kwa wakulima na kutoa elimu. Imetoa vipima udongo ili mkulima ajue afya ya udongo. Tatizo wakulima wengi hawafuati taratibu za kilimo bora. Gwiboha anasema Burundi mkulima asipofuata taratibu za kilimo bora adhabu yake ni viboko. Hapa Gwiboha kama nimemwelewa, iwekwe namna ya kumfanya mkulima azingatie kanuni za kilimo bora ili tu baadaye asilete mchezo mchezo kwenye kilimo. Hata wavivu nao tuwabane waache uvivu. Tuongeze masaa ya kufanya kazi shambani. Sio unajiita mkulima lakini unashinda mtaani na kwenye vilabu vya pombe, hii haikubaliki. China wamejipanga kulisha dunia nzima. Ufilipino wanalisha mchele ukanda wote wa Asia. Sisi tukalishe kwanza Afrika nzima. Fanya hivyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali isiende kulima. Kilimo waachie wakulima wenyewe. Yenyewe itengeneze mazingira mazuri tu. Kuhusu pembejeo, ondoa kodi kwenye pembejeo. Wakizalisha watalipa kodi. Ni swala la kujinyima kwa muda mfupi tu.